Shemeji, mambo?
Safi.
Shwari.
Shwari.
You good?
Yeah, niko poa.
Bana, mimi nataka unielezee experience ya kuishi kwanza kidogo na HARMORAPA iko vipi?
Iko poa kabisa.
Eh?
Iko poa kabisa.
Mbona mmechelewa kwanza kidogo?
Tulikuwa bado tunaandaa nguo za kuvaa.
Mlikuwa mnatafuta nguo za kuvaa. Bana,
Bwana, mambo ya mwanamke makeup nini, nikaa nimechelewa. Yeah.
HARMORAPA, pacha wako ameondoka bwana sasa hivi.
Oi.
Ni kitu gani ambacho unahisi atakifanya hapa tarehe 30?
Kawaida tu najua ataua na imani ataua, so na mimi nimekuja kuwakilisha kwa sababu na imani mimi nitaua, afu nitakuja na unajua zile
Bana, ushapata mwaliko wa tarehe 30 kuja kutumbuiza.
nimekuja kucheki hapa one time nini. Ndio maana nimechelewa kwa sababu najua information zimekuja, afu nilikuwa siko Bongo, nilikuwa niko nje, so unakuta hivyo yani. Unaona, alafu nilikuwa na busy busy na mambo hapa na pale, unajua.
Bana, kwa mfano kama HARMORAPA atapata nafasi ya kuja kutumbuiza hapa, ni kitu gani cha tofauti atakifanya ambacho hajawahi kukifanya kwenye maisha yake?
Yaani ule ujio wangu ule unajua. Kwa hiyo mimi naweza nikaja hapa ni si unajua watu wanakuja na mandege nini, mimi naweza nikaja hapa na nini sijui yani mwanangu. Sielewi nitakuja na kitu gani kwenye kushuka yani, si unajua?
Kama kawaida bro.
Fresh kabisa ni amani ya.
Tulikuona kwenye mechi ya Simba. Leo umekuja hapa, wewe ni shabiki wa Simba kwanza au shabiki wa Yanga? Au siku zile tulienda kushuhudia mechi?
Mimi shabiki wa Simba.
Wewe shabiki wa Simba. Shem kwako.
Yanga.
Yanga.
Yep.
Yeah. Tumeona juzi hapa mkifunga ndoa. Shem, hivi mmejipangaje kwenye kuidumisha ndoa yenu hiyo good kabisa?
Kiukweli tumejipanga vizuri sana. Sisi kama wanandoa kwanza tumeweka mikakati vizuri.
Ndio.
Najua inshallah Mwenyezi Mungu yupo, tutaidumisha ndoa yetu itakuwa vizuri sana.
Kitu gani ambacho umeamua kuolewa na HARMORAPA na si mwanaume mwingine?
Unajua HARMORAPA kama HARMORAPA kwanza na vitu vingi.
Ndio.
Yaani mwanaume kama mwanaume ananivutia.
Ndio.
Ni kijana mzuri, mtanashati, ana mambo mengi ambayo anayonivutia. Kiukweli nampenda sana mme wangu, wala sitarajii kumwacha leo wala kesho.
Ndio. Kabla
Kama watu wanavyosema eti wanatupa miezi miwili tu lazima tuachane. Yaani hiyo miezi miwili na itapita tujaachana.
ndio. Bro, HARMORAPA.
Oi, oi.
HARMORAPA. Shemu anasema amekuchagua wewe kwa sababu wewe ni mwanaume bora. Yaani wewe ni husband material. Vipi bro, kwako wewe unajiona kweli ni mume bora?
Mume bora kwa sababu mpaka niko naye na yeye ameona hilo.
Kitu gani kimekushawishi ukamwoa huyu dada?
Hamna, si unajua rangi ya mtume nini? Rangi ya mtume. Si mtoto mzuri nini, sinamuona ni.
Kweli ama? Ndio. Hakuna kitu chochote ambacho kimekufanya umuoe huyu dada?
Na mambo mengine tu ambayo ni pia ni siri na nini, mahaba nini. Si unajua sometimes watoto siku hizi watoto wa mjini wengi hawajui mahaba, so unakuta watoto fulani hivi wa mkoani huko nini, watoto wa rangi ya mtume wanajua mahaba nini ile.
Okay, HARMORAPA, tunaenda kwenye mechi kesho kutwa ya Yanga. Unakizungumziaje kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao wewe kama shabiki wa Simba?
Kwa sababu ushasema shabiki wa Simba, kwa siwezi kuzungumzia sana Yanga, ila tuombe tu Mungu kama ishinde na nini hivyo yani.
Okay, poa shemeji. Unafikiri miezi miwili itapita kabla hamjaachana wewe na HARMORAPA?
Yaani miezi miwili itapita na itapita hata miaka tujaachana, kwa sababu watu wengi wanasubiri tuachane, hatuachani.
Ndio.
Na hatuachani ngo. Sembuse leo hii nimembadilisha mwanaume alikuwa Simba, nimemtoa Simba, nimemleta Yanga. Unaona na uzito kiasi gani?
Umembadilisha amekuwa Yanga.
Nimembadilisha sasa hivi anaenda Yanga na atakuwa Yanga moja kwa moja.
Kwa hiyo
Ha? We.
shemeji. Oya HARMORAPA njoo bado.
Mbona umekubali kuja hapa? Mbona umekubali kuja?
Shemeji. Swali la mwisho.
Yeah.
Shemeji, okay poa. Oya, shemeji.
Ndio.
Shemeji. Kabla ya kuwa na HARMORAPA, nafikiri ulikuwa katika mahusiano mengine.
Ndio. Ndio.
Huyu shemeji mpya, shemeji wa zamani unafikiri?
Nilikuwa nalia kila siku na mchana niweze kumpata. Leo Mwenyezi Mungu kanijalia nimempata.
Ndio. Ndio.
Yaani ni mwanaume ambaye ninayempenda katika maisha yangu yote. Wanaume wengine wote hawana nafasi kwangu.
HARMORAPA shemeji, HARMORAPA shemeji anatamba sana kwamba hatakuja kukuacha.
Kabisa. Yaani kiukweli kabisa.
Unafikiri bro wewe hapo kwa ustaa wako hautaweza kumsaliti shemeji?
Siwezi
Inategemea sababu hatuijui kesho, unajua zile.
Inategemea vipi bro?
Hivyo yani.
Sauti za HARMORAPA, sauti ndogo sana bro.
Inategemea sana ni unajua.
Penzi limekunogea sana bro mpaka unashindwa kuongea.
Hamna mambo tu unajua ni.
Ndio.
Sio kama eti penzi liwe na nini nini unajua. Yeah.
Shemeji anasema hatakuja kukuacha na watu wamemtabiria miezi miwili ndoa yenu itafunjika. Bro, mbona uongei sana? Hauna uhakika na ndoa yako?
Hamna watu sio wanatabiri, lakini unajua si Mungu ndo anajua, unajua.
Ndio.
Yeah, Mungu ndo anajua, afu na mipango yetu hamuijui.
Ndio.
Hivyo.
Unatarajia kupata watoto wangapi na shemeji mpya?
Hiyo siwezi kusema ni mpango wa Mungu, hata ikitokea mmoja wawili.
Au sasa hivi mnakula tu show afu watoto baadaye?
Hamna, muulize mama mwenyewe kama
Mama shemeji.
Shemeji, bro ameshindwa, mume wako ameshindwa kujibu hili swali.
Yeah. Yeah.
Unatarajia watoto wangapi kupata na Harmorapa?
Yaani kiukweli hilo swala ni mipango ya Mungu, kwa sababu siwezi kujipangia mimi nitapata watoto wangapi, lakini cha kushukuru Mungu kwanza, namshukuru Mungu wangu kwa sababu nimempata kanavyo niweze kupata cheta ya huyu bwana, kwa sababu ni mwanaume ambaye ninayempenda, sihitaji kumkosa kwa sababu hawezi, hawezi, hawezi.
Harmorapa anaweza kutafuta mwanamke mwingine. Harmorapa, mbona unajificha bro? Hebu geuka basi watu wakuone.
Wewe kaka, sikia nikwambie, sio pesa tu na vilivyomo ndani vimo.
Eh? Kwa
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.